Safi vipi bwana?
Shwari.
Unajua nini? Kuna kitu nilikuwa nataka tuongee mara moja kidogo.
Ah.
Eh,
Kitu gani?
unajua yule mkeo yule?
Ah, mke wangu.
Eh. Sasa unajua sio kwamba nakwambia hivi kwa ubaya, hapana.
Ndio.
Sikwambii labda mgombani, sijui labda namfanyia fitna, hapana.
Kweli.
Sema unajua kuna mambo mengine mimi kama msichana na nikiyaona anayoyafanya yule mkeo, kiukweli mimi nakuwa sipendi.
Kweli kweli.
Nikiona wewe hapo braza yangu je, hauna baya lolote wala hujawahi kufanyiwa baya lolote, mtaani kote unaheshimika nini. Sasa nikaona kwa nini yule mpenzi wako anafanya hivi? Hmm? Kwa nini anafanya haya yote?
Anafanyaje?
Jana
Eh.
tulikuwa tumeenda, nilikuwa ninaenda zangu huko chini, nikakutana na wale wakaka wale wa pale juu pale, wale wa pale wale.
Ah, pale saluni pale.
Ehe, hao.
Ndio.
Sasa jana kuna sehemu walikuwa wanaenda pale klabu.
Ah, eh.
Sasa na mimi nilikuwa natoka nyumbani, nilikuwa naelekea mitaa pale pale.
Ah, ndio.
Sasa nilivyofika hapa chini chini, tukawa tunaongozana wote, tukawa watatu. Tukawa tunaongozana ongozana, tumeenda kule mbele, nikakutana na mkeo.
Ndio.
Kwa hiyo wakawa wameungana na lile kundi ambalo nilikuwa nafuatana nalo mimi. Alafu pale tena kulikuwa na wengine. Kwa hiyo wote wakaungana wakawa wameingia wapi? Klabu.
Babu. Du.
Sasa hivyo kwa naingia klabu mimi nikasimama kwa pembeni tu hivi nikasema ngoja niangalie kitu gani ambacho wanafanya. He. Nilichojionea hatari. Akaanza kunywa. Wamekunywa wamekunywa, mkeo anakatika mauno.
Ah, kawaida hiyo.
Ni anakatika mauno. Unajua anakatika mauno?
Ndio.
Baa nzima anamwangalia yeye.
Ah?
Yaani baa nzima anamwangalia yeye, mpaka nashangaa. Hivi yule mwanamke kwa nini anafanya hivi? Hivi kwa nini anamdhalilisha jamani braza yangu Jay?
Kawaida hiyo.
Na wakati wewe hapa mtaani kote kila mtu anakujua wewe ni mwenye heshima. Muda wote wewe ni mtu mwenye hekima na busara na nidhamu tele. Kwa nini anakudhalilisha? Sasa baada ya hapo sasa sijui nikwambie,
Ah, niambie tu. Kilikuwaje? Au?
katoka na wale vijana wawili wote, na ninavyoambiwa kaenda kuishi nao wote wote, kaenda kuishi nao.
Ah? We.
Kwa hiyo ni mpenzi wako kana tabia chafu mbaya, yani da, hata simuelewi.
Ah, kawaida. Kawaida tu hiyo. Kawaida tu. Kawaida. Kwa hiyo kaenda kulala nao
Wote
wote wawili? Ah, kawaida hiyo. Kawaida sana.
Kawaida.
Eh, kawaida yake. Si mke wangu? Kawaida.
Kawaida tena.
Ah, kawaida. Kawaida yake. Si wawili? Kawaida yake. Hiyo kawaida yake. Eh, kawaje?
Amna, ndo hivyo tu yani. Nilivyoona vile nikaona sio mbaya, nikae nalo moyoni, bora nije nikufikishie wewe kaka yangu, lakini naona unasema kawaida.
Eh. Eh. Ah. Kwa ni hilo tu. Ah, kawaida. Mimi namjua vizuri yule, si mke wangu wa ndoa yule. Namjua kawaida yake hiyo. Kwa hiyo ikawaje? Baada hapo.
Ndo hivyo tu yani, hiyo alivyotoka wakawa wameenda zao, mi nikawa nimerudi.
Ah. Eh. Ah, kawaida. Umesikia wewe, usijali wala ni mimi mke wangu namjua. Kawaida yake hiyo. Basi mimi ngoja nielekee kwenye shughuli shughuli zangu hivi. Unajua tena kumesha kucha kutafuta. Eh, ngoja nielekee kwenye shughuli shughuli zangu bwana. Tutasomana bwana. Au vipi?
Sawa, lakini ni wawili ujue.
Ah, si ndo wawili ameenda kulala nao? Ah, kawaida. Kawaida hiyo. Kawaida sana. Mke wangu, si mke wangu? Ah, namjua kawaida hiyo. Baadaye basi. Kawaida hiyo. Hiyo kawaida yake.
Ah, ese. Leo mimi hapa nimevaba.
Mbona ganda hapa mlangoni? Eh? Nguo umebeba?
Ah. Wewe ndio umeingia nikajua utafunguo.
Ah. Kwanza tunaenda wapi?
Hapa. Hapa tuende Lamada. Unajua pale Lamada kwanza pamekaa quality. Kule umkuti mlevi sije na leo mtu na kunywa bia za ajabu ajabu kule ukuti. Yaani kule kwanza meza moja tu kachukua meza ya watu wawili. Na pale Lamada ninavyojua mimi nilivyofuatilia, Lamada meza ya watu wawili 200,000. Afu pale tunachukua NS yetu moja tunaweka pale mezani. Afu tunachukua food ya sehemu ya saa vyakula. Unajua chips nakula sana huko. Kuna chakula fulani nakitaka pale, nikichukua pizza moja ya nyama ya kuku hivi. Tukienda pale mambo yanaenda. Sasa sijui kwa upande wako utaagiza nini.
Kwa sehemu za hapa hapa Buza.
Ah, huku fujo. Afu kwanza huku tukienda huku Buza huku. Kesho hapa tulia hata hatujarudi, habari zote zimeenea huko. Tumeona mtu fulani wametoka. Shoga yangu jana nimekuona. Kule tukienda hakuna mtu anayetuona. Kule kwanza kuna upepo, amna joto, amna mambo ya unafiki nafiki. Kwa hapa twende Lamada. Tunaita Uber. Ah, hey. Yaani kila siku tunasikia Lamada kwa sababu tumeenda Lamada, mimi nibaki hapa. Ah, fursa kama hiyo ndio naitumia. Babe, bora utoke tunachelewa. Baby, vipi? Hatutoki.
Mimi naenda kuchota maji hapa nije nifue.
Wewe si umenitoa hapa tunatoka outing na tunaenda Lamada.
Mimi nataka kufua, nipo leo nafua. Day off ni ya kufua.
Shida ya mwabuza.
Ana umesikia pale ulivyoondoka tu. Ulivyoondoka mimi si nikaingia hivi kumpitia yule mwanangu, mwanangu Dibwe.
Ah.
Ehe, wakati nimempitia sasa, wakati tunaelekea kwenye ile shughuli. Ah!
Mm.
Wa, mwanangu nimekutana na chura kibao.
Chura.
Wanaelekea kwenye ile dundo. Chura kibao mwanangu, hadi yule chura wako si alikuwepo pale Shazma, sijui anamuita Shazma yule. Black fulani.
Sikia basi, acha dharau. Yule sio chura. Yule Shazma. Kama huwezi kuita Shazma achana na.
Ah.
Eh.
Ah, ndio hivyo mwanangu, tumekutana nao kibao. Kweli bwana, tumeongozana nao kufika sasa pale kwenye dundo.
Mm.
Unajua tumefika kwenye dundo pale, sikuna kama kigeti. Waliweka kigeti fulani hivi, uchwala. Sasa bwana, kwa ndani si wakafungulia mziki, afu watu ndo tuna
Hapo kujua hapo mzee wa mishemishe.
bwana, watu walianza kucheza pale. Oya, yule chura wako ndo alikuwa kimbele mbele pale, anakatika vibaya mno. Oya, yule chura.
Eh. Sio dharau basi. Ukiambia kitu basi elewa kama mwanaume mwenzio. Sio chura ile pale. Shazma. Ita Shazma.
Ah, Shazma.
Eh.
Okay.
Dharau babu.
Ila hizi story mwanangu.
Mimi nitasepa hapa nitacha kusikiliza.
Fresh. Ila ndo hivyo yani. Wewe bora ungekuja mwanangu siku ile ingekuwa pamba.
Mimi nitaka nije sema sasa mazingira yalivyokuwa.
Ah, mazingira alikaza.
Nasema ngoja waache wana waamshe tu.
Ah, kwanza ungekuja mwanangu ungepiga mtu. Sasa kuna mtu akatokea kumtamani.
Laini laini.
Hapo kabla wewe hujaja muda ule, akatokea mchizi fulani hivi anashona viatu.
Na.
Kaja eti ananiambia, "Oya mwanangu, yule pale vipi yule?" Nikamwambia acha masuala ya kipumbavu bwana.
Eh.
Mimi sule mwanangu, na yule pale ndo chula wake, yani chula wake wa kuaminia yule pale Shazma.
Sasa.
Unajua?
Sikia sasa, usimuite chura sasa. Muite Shazma. Unapoita Shazma usichanganye na chura.
Blaza
Ndiye mwanangu afu tena unachanganya changanya sasa umhitaji chura.
sasa hizi si story tu ndugu yangu.
Sasa unahitaji chura. Ina maana chura maji au chura nani? Acha dharau basi.
Au demu wako. Si demu wako?
Sio demu, ita Shazma. Kama huwezi kuita Shazma ita shemeji, lakini unaleta dharau. Sasa demu kitu gani? Unajua maana demu? Unajua maana demu?
Ule.
Acha dharau basi mwanangu.
Poa basi. Yule kabila gani kwa?
Kwa Tanga wewe kwa jiongeze hapo.
Ah, Mtanga.
Unajua watoto wa Tanga eh. Unajua watoto wa Tanga tena, si unajua?
So poa. Ana balaa.
Eh. Ukimpata mtoto wa Tanga kwa wewe mishemishe zako wewe utatulia. Tafuta mtoto wa Tanga kwanza.
Ndio hivyo.
Wanapokujua utazima.
Achana nao mwanangu. Mimi nashukuru tu siku ile lile dundo liliisha salama nini, hamna mapanga, hamna nini, watu tukarudi zetu. Ila huwezi amini stori zote mwanangu kwamba yule demu wako yule. Demu wako alikuwa noma. Yaani yule chura alikuwa anakatika vibaya mno kwenye dundo pale, hakuna kama yeye yule chura.
Tukula mbichu hapa sasa hivi. Mbona ukiambia uelewi babu? Mimi nimekwambia sio demu yule. Elewa basi kitu kimoja.
Fresh basi wewe.
Kishaambiwa kuwa muelewa. Unanikasirisha hapa sasa hivi.
Poa basi. Tuondoke mwanangu. Maana naona tumesimama muda mrefu tu hapa.
Mwenyewe juu pale kwa bibi mkuu.
Tupenye tutapitia hivi juu hivi mitaa ile karibu na chura chura wako.
Chura nani?
Si yule chura wako.